Praises. I'm so glad you're in my life.
Maumivu na masumbuko ya miili yao, uwaponye Mfalme. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo limekusanyika mahali hapa patakatifu ulipopaita we mwenyewe na kupaweka wakfu ili uabudiwe kutoka mahali hapa. E Bwana, tazama mbingu za mbingu hazikutoshi. Naam, e Mungu wa rehema, hata ukapachagua mahali hapa ili upaweke utukufu wako na wewe ukae katikati yetu. Ni nani aliye kwa mfano wako? Yehova Yire, Yehova Shama, Yehova Elishadai, Yehova Niko. Roho na nafsi na mwili wangu na kuabudu hata jioni ya leo. Asante kwa ajili ya jioni hii. Ni wewe umetulinda, umetuokoa, umetuponya katika magonjwa na hatari za kila namna. Utukufu wako umetufunika na umetuficha damuni mwako. Wewe ni Mungu wa ajabu. Basi ulibariki kanisa lako na uwabariki watoto wako watusikiao jioni ya leo. Na ndiposa kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, nguvu zote za giza, mamlaka za mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunavunja nira, tunavunja vifungo na kuta na viambaza, tunang'oa mapando ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, uwabariki watoto wako na neno lako jioni ya leo, uachilie neema yako ya kimbingu na mafunuo ya waziwazi. Ninawainua wagonjwa ambao ni wagonjwa walioko hapa, walioko mahospitalini na wale wanaotusikia kwa njia ya redio. Tunaruhusu neema yako ya kimbingu na nguvu ya uponyaji itokayo kwako ipenye kutoka kwenye madhabahu hii, na kwa sauti hii, e Bwana, liwe neno la uponyaji katika maisha yao. Tunavunja maroho ya mauti na hasara na balaa na mikosi na kila maagano ya kipepo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu awabariki watoto wako wote waliokutanika na wale watusikiao katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inua mkono wako, mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ninayo heshima kubwa na ninasikia kunyenyekea sana ndani yangu, kunyenyekea mno mbele ya Mungu, kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya jioni, ibada ya Evening Glory. Mungu amekupa neema ya kuwepo katika nyumba ya Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mabibi na mabwana, kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, naomba kuendelea kukumbusha juu ya juma la kichungaji, Pastoral Care and Counseling. Hapa unaona wachungaji hawapo, wako kwenye ofisi zao bado za counseling wakiwahudumia watu. Na tunamshukuru Mungu, watu walikuwa ni wengi sana leo, na mpaka nakuja hapa tumehudumia zaidi ya watu 300. Oh, tungempigia Bwana makofi mengi. Na imebaki siku ya kesho tu ya Alhamisi. Kwa hiyo wachungaji wameona vyema wao waendelee kuwahudumia wale ambao walikuwa hawajamalizika na wamekuwa hapa tangu asubuhi, tangu saa 12 alfajiri au wengine saa 11, wakati ule tulipoanza ibada ya Morning Glory mpaka sasa wanamalizikia kuhudumiwa. Kwa hiyo ninaomba sana kukukaribisha kwa siku ile ambayo imebaki ni kesho tu, na Ijumaa tutakuwa tukihitimisha kwa ibada maalum itakayokuwa na sadaka maalum ya shukrani, lakini pia itakayokuwa inaandamana na chakula cha Bwana, sakramenti ya meza ya Bwana. Ninaomba sana ujiandae. Tumekuwa na watu kutoka mikoani, kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali ya Tanzania ambao wamesafiri na ndugu zao walioko hapa wamewaita na wamekuja kwa ajili ya kazi hii na huduma hii. Imekuwa ni huduma ya baraka. Namna nilivyoona watu wengi leo, moyo wangu ulijaa machozi na nilitamani hata siku hizi ziongezeke, lakini wachungaji ambao wametoka kwenye mikoa na dayosisi mbalimbali nao wanafikia mwisho. Kwa hiyo ninakuomba sana ujiandae pia kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Msisitizo, ninawakaribisha ninyi nyote. Ni ibada kubwa sana ya baraka mno itakayohudhuriwa na wachungaji zaidi ya 20 ambao Tutasimama hapa tukishirikiana katika maombi na katika ibada ile. Usikose kufika, lakini ujiandae pia ukiwa umekuja katika hali ya maombi. Ninatumia fursa hii tena kutambua uwepo wa mtumishi wa Bwana ambaye yuko pamoja nasi hapa, anaitwa James Kamera. Naomba usimame utupungie tafadhali. Huyu anatoka Moshi na yeye ni mtumishi wa Mungu, ni mwalimu na ni muombaji, ametutembelea leo. Karibu sana katika usharika wako wa Kijitonyama. Yeye anatokea kule usharika wa Majengo Moshi. Nitumie fursa hii pia kuwakaribisha ninyi nyote ambao mmefika katika ibada hii. Naomba umshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha sana katika ibada hii ya jioni, baada ya masifu ya jioni. Na kwenye masifu haya ya jioni, tangu jana naona mnakuja wengi, sijui mnatokea wapi, lakini karibuni sana. Nachowaomba muwe mnakuja kila siku sasa, sio mnakuja kwa kubipu. Haleluya. Tafadhali naomba ufungue Biblia yako pamoja nami kitabu cha Marko mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kitabu cha Injili ya Marko mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Marko mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Injili ya Marko mlango wa 2 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Na neno la Mungu lasema hivi, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Wakaja watu wakamletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Watu wanne wanambeba. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na baadhi ya waandishi walikuwako huko wameketi wakifikiri mioyoni mwao, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni mwake kwamba wanafikiri hivyo nafsini mwao. Akawaambia, mbona mnafikiri hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe. Katika ufafanuzi wa neno hili, naomba nisome tena, neno ni hilo hilo, lakini nisome katika kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa 17. Tasoma mistari michache. Luka mlango wa 15 Nitasoma mstari wa 17. Biblia inasema hivi: ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu. Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakapisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Naye alipoiona imani yao, aliwaambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu awezaye kusema neno hili na ya kuwa anakufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Lililo jepesi ni lipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Alimwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujitwike kitanda chako uende zako nyumbani kwako. Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia, akaenda zake nyumbani kwake, huku akimtukuza Mungu. Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu, wakajaa hofu wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu. Leo tumeona mambo ya ajabu. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu Mungu wetu, tunakuadhimisha. Pokea sifa na utukufu na heshima. Katikati ya miungu hayupo Mungu aliye kwa mfano wako. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Upende kusema na watu wako jioni hii, ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu yako ya thamani ikitunenea mema, utufunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Uwabariki watoto wako wote walioko hapa na wale watusikiao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema, ufunue fahamu zetu na akili zetu. Sema na mioyo ya watoto wako sasa na daima, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu hebu inua mkono wako pamoja nami tumpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo tunataka kuendelea na semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji, sheria ya uumbaji, sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. The Law of Creation and Life Skills. Na tunaangalia neno kuu katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hilo ndio neno kuu, na tunazungumza juu ya sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Tumeangalia katika mambo mengi, na tulikuwa tukizungumza juu ya utulivu. Utulivu ndio unaozaa mawazo mapya. Utulivu ndio unaozaa new ideas, mawazo mapya. Na kama mtu akipata mahali pa kutulia, kama Mungu alivyotulia, akaweza kutengeneza na akaweza kuumba mbingu na nchi, lakini kama Suleimani aliyeitwa mtulivu na akaweza kuwa na idea nyingi, mambo ya hekima, maarifa na akili, na akaweza kubuni na kutengeneza lile hekalu la kwanza. Kwa hiyo tuliangalia juu ya utulivu na utulivu wa Esther na utulivu wa Hajiri ambao tumezungumzia Asubuhi ya leo. Unapotoka kwenye utulivu, unapokwenda popote mahali pa utulivu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao mara kadhaa nimekwenda kwenye vituo vya faragha na maombi vya utulivu. Na nilishazungumza hapa nikasema kwa Diocese ya Kaskazini tunacho kituo kimoja kinaitwa kituo cha Lamungo Retreat Center, ambako masista wa kanisa la Kiluteri wanakiangalia hicho kituo. Lakini vituo vingine vilivyobaki ni vituo vya Wakatoliki, wana vituo vingi vingi vya utulivu, mahali ambako unaweza ukaenda ukatulia kwa faragha na maombi. Na sisi wa Kariakoo tulikuwa tunajenga kituo chetu kule Bagamoyo, kanisa la Kiluteri Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Nafikiri watu wa Kariakoo karibu wanamaliza kujenga, na sisi wa Kijitonyama tutakuwa wateja wao. Haleluya. Lakini kile ninachotaka kuzungumza jioni ya leo, nasema ukishapata utulivu, ukitulia, unapata nguvu ile ambayo tulikuwa tunazungumza hapa ya swali kwamba how to be a more creative person, namna gani unaweza ukawa mtu mbunifu zaidi. Kwa hiyo baada ya utulivu kinachotokea ni fikra. Na sasa tunaachana na topic ya utulivu, tunakuja kwenye fikra zisizo na mpaka au mawazo yasiyokuwa na mpaka. Fikra zisizokuwa na mpaka, fikra zisizo na mipaka au fikra zisizokuwa na mipaka. Unlimited thinking, unlimited thinking. Na pale chini tunataka kusema the sky is your limit. Yaani mbingu ndio kiwango chako cha mwisho, na sio kuwa na mawazo yanayoishia kwenye ukuta huu. Na sisi kwa neema ya Mungu, usharika wa Kijitonyama umeanza kufikiri juu ya mawazo hayo ya kuifikia dunia na sio kuhubiri mahubiri yanayoishia kwenye kuta hizi. Haleluya. Kwa hiyo uko mahali sahihi. Hebu mwambie jirani yako, uko mahali sahihi kulingana na somo hili. Uko mahali sahihi kulingana na somo hili. Kwa hiyo nazungumza juu ya fikra zisizo na mipaka. Fikra zisizokuwa na mipaka. Unlimited thinking. Na hii ni law of creation, ni sheria ya uumbaji. Lakini pia hii ni maarifa ya maisha. Katika mambo, katika vitu ambavyo vinawasababisha watu wanashindwa kufika kwenye malengo na ndoto zao walizokusudia, mojawapo ni hiyo ya kuwa na fikra zenye mpaka na wanawaza kufikia ukomo. Na mwanadamu hana ukomo katika kuwaza. Na ukibaki kwenye mawazo ya ukomo ni kama umekubali kuendelea na mateso na shida na mahangaiko. Kwa hiyo Biblia inasema juu ya fikra zisizo na mipaka. Na mimi nitakuombea na ninakuombea wewe ambaye unanisikiliza kufika mahali ambako utaishi ukianza kuamini na kujua juu ya mambo ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Ni lazima uanze mtembeo wa tofauti ambao tunasema kutembea katika fikra zisizo na mipaka, unlimited thinking. Na unapoanza kuwa mtu ambaye unatembea katika fikra zisizokuwa na mipaka, uwe na hakika mabadiliko lazima yatokee. Na kama utaendelea kubaki kwenye mipaka, ujue umaskini, magonjwa, maradhi, ujinga unakuwekea mpaka. Mwalimu Nyerere alitangaza waziwazi juu ya maradhi, ujinga na umaskini kama adui wa taifa la Tanzania. Na once unapokuwa umefungwa katika mipaka, usitegemee kubadili status yako wala anwani yako wala maisha yako ya kawaida. Ni lazima uwe na ukombozi wa kifikra ambao unaondoa limitations. Kabla sijaanza kufundisha, ngoja nikwambie, maisha yamejaa full of limitations, yamejaa kabisa limitations, mipaka. Maisha yana ujazo wa mipaka ya kutosha, Nikizungumza mipaka hapa, nazungumzia mipaka ambayo inaweza ikakuzuilia pale pale ulipo. Kwa hiyo ningeweza kutafsiri hivi according to Reginald Mengi kwenye kitabu chake alichoandika, I can, I will, I must and I will, ya kwamba ninaweza, ni lazima na nitafanya. Ya kwamba hii ni kupambana. Alisema hivi katika kwenda na kauli mbiu hii, ni kauli mbiu ambayo inashambulia psychological phobia of failure in my life, hofu ya kisaikolojia ya kushindwa katika maisha yangu, ambayo pia kwa kauli mbiu hii kwangu imenisaidia kuondoa baadhi ya mipaka ambayo inanizuia. Kwa hiyo akikutana na mpaka anauambia I can, naweza. Akikutana na mpaka anauambia I must. Kwa hiyo kuna mpaka mwingine ambao unakuzuia, anasema I must. Halafu kuna mpaka mwingine anakuambia kesho haitawezekana, anambia I will. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa hiyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo hapa nataka uiangalie sawa sawa. Kwa hiyo successful ya mtu, baraka au mafanikio au kufika kwenye malengo ya mtu kunatokana na namna ambavyo ameweza kuondoa hizo barrier, hiyo mipaka katika maisha yake. Na namna ya kuondoa mipaka katika maisha ya mtu ni kuanza kuwa mtu. Lazima ni kama unaokoka au unakuwa converted au you have to be, lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili, uwe na mawazo mbadala, ukubali kuingia katika unlimited thinking, the way of life. Uanze kuingia katika fikra, maisha ya kifikra, fikra zilizokombolewa zisizo na mpaka. Na kama narudia tena kusema, ukiona mtu amefanya kitu katika maisha yake, ni mtu aliyekubali kupambana na mipaka, kwa sababu mipaka ndiyo imesababisha watu wakakaa pale pale. Na ukianza kupambana na kuondoa mipaka, uwe na hakika ni lazima utaleta mambo mapya katika maisha yako, lakini ni lazima uta create a new idea itakayoleta wakati mwingine ajira na kuwasaidia wengine. Inua mkono wako tena pamoja nami tupungiane, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Ni lazima uanze kuishi maisha hayo ya kuondoka kwenye mipaka. Na nguvu inayomtafuna mwanadamu au kitu kinachomtafuta mwanadamu na nguvu iliyopo ya kumzuia mwanadamu duniani ni ya kuweka na kukuzuia kwenye mpaka mmoja. Yaani, nimesema tena, maisha yana nguvu na yamefungwa katika mipaka, na mipaka ndiyo imeshikilia wanadamu. Ukiona mtu amefanya kitu na akaitwa amefanikiwa, ni lazima ame break barriers ambazo zipo zimezunguka maisha ya kila mtu. Una mpaka wa kwako na mimi nina mpaka wa kwangu, na ili kufikia malengo ni lazima uwe umepambana na mipaka kadhaa katika maisha yako. Haleluya. Hakuna namna unasema nimeachieve, ha? Nimeachieve goals zangu, yani nimefanikiwa katika mambo ambayo nilikuwa nimeyapanga. Mambo uliyoyapanga yanazuiliwa na mipaka. Na Biblia inasema Mungu atarefusha kamba ya mipaka yako. Haleluya. Lakini si hivyo peke yako. Mungu ni Mungu ambaye hawekewi mpaka, kwa sababu ana mawazo. Alisema kwa kinywa cha nabii Yeremia, mawazo niliyo nayo ni kama mbingu na nchi zilivyo, mbingu zilivyo juu sana kuliko ardhi, hali kadhalika mawazo ya Mungu yako juu sana kuliko mawazo yako. Hapa nazungumza juu ya unlimited thinking. Hello? Mawazo yasiyokuwa na mipaka. Hebu nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie mawazo yasiyokuwa na mipaka. Mwambie tena mawazo yasiyokuwa na mipaka.
Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na ya vigelegele. Mawazo yasiyokuwa na mipaka. Mabibi na mabwana, tunapozungumza juu ya fikra zisizo na mipaka, mawazo yasiyokuwa na mipaka, nataka kufanya reference ya andiko ambalo nimesoma. Biblia inasema kulikuwa kuna mtu ambaye amepooza na ameugua miaka mingi, amelala kwenye kitanda chake cha nyumbani, hawezi kutoka kwa sababu amepooza na hawezi kutembea. Na huyo mtu ameugua kwa miaka mingi. Na Biblia ninayosoma inaniambia marafiki zake wanne wakaenda nyumbani kwake kumtembelea, na wakakuta kila mara ameendelea kukaa hapo kwa sababu amepoza, ni mgonjwa. Kwa hiyo mpaka wake ulikuwa ni kitanda, na hicho kitanda pia hawezi kugeuka kwenye hicho kitanda. Kwa hiyo akilala ni mpaka ageuzwe. Alikuwa na limitation hata ya kugeuka upande wa pili, hawezi kugeuka. Alikuwa na mpaka, hawezi kwenda chooni kujisaidia. Alikuwa na mpaka, hawezi kuchukua kijiko akakiweka mdomoni akala. Amepoza kwa miaka mingi. Biblia ndivyo inavyosema. Ndio maana nimekuambia maisha ya mwanadamu yamejaa mipaka. Katika maisha tunayoishi, ili utoke mahali fulani uende mahali pengine, ni lazima ubreak, lazima uvunje mpaka. Na ndio maana tunasema juu ya breakthrough, upenyo wa kuvuka kufika mahali ambako unaenda. Sasa Biblia inasema hivi, na hapa nitafundisha religious economy per se. Hebu punga mkono wako pamoja nami, kwa sababu ninajua ya kwamba kuna mipaka mingi, tuna mawazo sana, lakini mawazo yanaposhambuliwa na mpaka yanabaki pale pale. Na ndio maana nimekuambia kuna mambo ambayo lazima tujifunze leo Jumatano, kesho Alhamisi asubuhi, kesho kutwa Ijumaa, mawazo. Na mimi kwa neema ya Mungu, namna ambavyo Mungu amenituma, siandai watu wanyonge. Unajua, nazungumza na dunia nzima. I know. Naweza nikakuona hapa hata kama unasinzia, hunishawishi kwamba hunielewi. Najua kuna mtu yuko Arabuni ananielewa, kuna Marekani ananielewa, kuna Mwingereza ananielewa. Kama wewe umekuja hapa una rhythm, endelea kulala, pengine una mizimu ya kwenu ya huko Wachaga, una rhythm ya mzimu wa Mbege. Na kama unatokea Iringa una mzimu wa Ulanzi. Na kama unatokea huko Lushoto una mzimu wa nini? Wa mbege, wa nini? Wa pombe ya miwa, boha. Kwa hiyo siwezi kusumbuliwa na vizimu vya Kisambaa hapa, mizimu vya Kisambaa, vimizimu vya Kichaga vilivyojaa mbege. Hata kama ni Muhindi una mizimu ya Kubeli, siwezi kukuangalia ukanishawishi. Lakini najua kuna watu somewhere ambao wananielewa hapa. Halafu inua mkono wako, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Yaani wewe uliyeko hapa unitishie na mzimu wa Kimasai unaokula ugoro? Una rizimu ya mizimu ya Kimasai ya ugoro? Kuna watu wananisikia dunia nzima, kwa sababu mpaka wangu sio kwenye hizi benchi hapa, mpaka wangu ni mbingu. Hallelujah! The sky is my limit. Hallelujah. Sasa nataka kufundisha nini hapa jioni ya leo? Nasema tutaangalia mambo ya msingi na watu ambao wanategemewa kuandalia, ninaozungumza nao, ninajua ni watu watakaofikia mbali kwa umri wa tofauti tofauti. Wako wapi watu wanaosema tuna safari? Wangeinua mikono yao, wangempigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Sasa Biblia inasemaje? Katika mipaka ya namna hiyo, katika mipaka ambayo mtu hawezi kujigeuza upande wa pili, hawezi kuzungumza, hawezi kufanya nini, namna gani anatoka kwenye hicho kitanda? Biblia inasema information. Yesu akatokea Jerusalem. Marafiki zake wakasikia habari za Yesu, namna anavyoponya. Lakini Yesu yupo na mgonjwa yuko kitandani. Kutoka mahali alipo mpaka mahali Yesu alipo Hawezi kufika. Limitation. Kwa hiyo mawazo yake akiwa hapo kitandani anajiona ni wakufia kwenye hicho hicho kitanda hapo hapo ambako amelala kwa muda mrefu. Biblia ninayosoma inaniambia marafiki zake wakaja wakamwambia, tunasikia habari za Yesu anayeponya, lakini ninafikaje? Hawa marafiki wakambeba, wakaanza safari ya kitanda. Walikuwa ni marafiki wanne, Biblia ndiyo inawataja marafiki wanne, na wakaondoka kumbeba kumpeleka mpaka mahali Yesu yupo. Walipofika mpaka mwingine kizuizi. Na ninawaombea watu hapa ambao kila mara wakianzisha kitu kinakutana na vizuizi. Na kuambia kizuizi chochote kinachokuzuia, mbingu zinakiondoa. Hakuna kizuizi ambacho kitabaki kwa jina la Yesu. Don't worry about obstacles, vikwazo ambavyo vinakujia, ambavyo unakutana navyo. Na kuna mwingine akishaanza kitu, akikutana na kizuizi anarudi nyumbani. Nilikuwa nataka kufanya hivi lakini nikashindwa, nimezuiliwa. Leo nakuzungumzia juu ya unlimited thinking, mawazo yasiyokuwa na mipaka. Ayayayayaya. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ukifika mahali, nakwambia mawazo ya wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, limitation ilikuwa pale. Walitembea jangwani full of limitations, mara njaa, mara kiu, mara mahali hapana maji. Lakini Mungu alihakikisha hizo limitations zote zimetoka, kwa sababu ukianza safari Mungu anakuwa nyuma yako. Kazi yake ni kuondoa kila mpaka uliopo kwenye maisha yako. Swala ni kuanza safari. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wale wanaotufuatilia ibada ya asubuhi na jioni. Hata kama uko kitandani unaumwa, hata kama unaweza kufika kwenye ibada, hata kama unatusikia kwa njia ya YouTube, ni lazima uhamue kutoka ndani ya kwamba sasa ninaanza maisha fulani. Lazima ukishahamua, na kuambia neema ya Mungu itatembea pamoja nawe. Ungempigia Bwana makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana vigelegele vinavyoeleweka. Piga Yesu asikie. Haleluya. Kwa hiyo Biblia ninayosoma inaniambia wale marafiki wakaja wakamchukua. Walipofika mahali Yesu yupo, kikwazo cha kwanza ni huyu aliyepooza anafikaje? Amepata watu wa kumbeba, wamembeba, amefika mahali ambako Yesu yupo. Alipofika mahali Yesu yupo, akakutana na kikwazo kingine. Watu wamejazana mlangoni na madirishani, mahali pa kumpitisha hakuna. Ndio hapo nazungumza juu ya unlimited thinking, mawazo yasiyokuwa na mipaka, ideas ambazo haziwezi kuzuiliwa na mipaka. Wakajiuliza, tumemfikisha hapa, arudi Yesu tunampataje? Anambia yuko ndani. Kule kuna walinzi, kuna watu ambao wamezunguka kila mlango. Halafu akajiuliza, tunarudiaje hapa? Na mimi nakuambia hivi, usiwe unakubali kurudi kirahisi. Kuna watu wakiona hapa haiwezekani, kwa heri bwana. Hakuna kwa heri. Angalia pale tena, upaambie hapa napitaje. Sio unafika hapo na kuondoka. Kuna watu ambao wakianza kitu kidogo tu, hata kama ni kikwazo kidogo, wameshaondoka. Nilifuga kuku akapata chafya. Asipige chafya kwa nini? Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Hebu punga mkono pamoja na. Unaanzisha kitu, ukifika tu ghafla umeshageuka. Na ndio maana umeanzisha kibao, umeanza chapati umeacha, umeanza kuuza mandazi umeacha, umeanza kuuza ndizi nazo umeacha, umeacha, umempenda huyu naye umemwacha, wewe umeachwa. Yeah. Hebu punga mkono wako pamoja nami kama unanielewa sawa sawa. Usiachache ovyo. Lazima ufike mahali upakanyagie. Useme hapa naondokaje? Kabla ya kuondoka usiondoke kirahisi. Ukifika mahali ng'ang'ana kwanza kabla ya kutoka kwenye hilo eneo. Sio unatoka toka ovyo ovyo. Mwambie jirani yako sio unarudi rudi nyumbani ovyo ovyo. Na hasa wanaorudi nyumbani ni wanaume. Wanaume ndio wachovu wakubwa. Mpone kwa jina la Yesu. Angalau wanawake wanakomaa komaa. Lakini utaona mwanaume Ule mpango umefeli. Hakuna kufeli hapa kwa jina la Yesu Kristo. Inua mkono wako, piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Wanawake wanaenda kaburini. Kaburini pana jiwe. Hawana mtu wa kuondoa kaburi. Lakini wanaulizana njiani, nani atakayetuondolea kaburi? Nani atakayetuendelea jiwe kwenye ule mlango wa kaburi? Nani atakayetuondolea jiwe kwenye mlango wa kaburi? Lakini hawarudi nyumbani, wanaenda. Akina Petro wamejifunika, wamelala uvunguni mwa kitanda, wamefunga na mlango. Lakini wanawake walienda kaburini. Kama kuna wakina mama hapa wanaosema unlimited thinking woman, wangesimama hapa, wangepiga makofi ya shangwe. Wako wapi wanawake hapa ambao wana mawazo yasiyobadilishwa, wana mawazo yasiyokuwa na mipaka? Inua mkono wako, piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Viwanaume vyote vilikuwa vimelala uvunguni mwa kitanda. Wakisikia tu hodi, hapo vimejificha uvunguni mwa kitanda. Akina Petro, sijui akina nani, vyote uvunguni mwa kitanda. Lakini wanawake alfajiri na mapema. Hayo makofi hayatoshi kama kuna watu hapa ambao haya ya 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 ya, haleluya, haleluya. Unlimited thinking. Huwezi kuanza kitu kisiwe na mpaka. Unapoanza kuintroduce new idea, limitation is there always, lakini usirudi nyumbani. Oh my God, ningetamani kupata ile roho ya wanawake walioenda kaburini alfajiri na mapema. Biblia inasema walipofika njiani, kabla ya kufika, walipofika wakakuta kaburi liko wazi na jiwe limeviringishwa. Bwana akaviringishe mawe. Bwana akaviringishe mawe. Wako wapi watu washindi hapa? Hebu nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu. Waambie nenda, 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 jiwe litaviringishwa. Kuondoa jiwe sio kazi yako. Mawe hapo, mipaka yapo, lakini mbele tunaendelea. Pige Jehova. Hallelujah. My God, my Lord. Biblia inasema hawa watu walipofika wakakutana na limitation ya pili, kikwazo. Obstacle, kikwazo cha pili, mpaka ya kwamba Yesu hawezi kuonekana. Na wao wanataka mgonjwa wao afike mbele za Yesu. Na hapa pana theolojia ya mbele. Wangeweza kumweka kule nje, kule kwenye uvungu, kule barabarani, wakamweka hapo na wakamwacha. Lakini kuna theolojia ya mbele. Ndio maana Waluteri ni watu ambao wana theolojia ya mbele ya kuzungumza juu ya mtu akitaka kutoa sadaka ya shukrani aende mbele, mtu akitaka kubatizwa aje mbele, anahitaji a very special prayer aje mbele. Hawa walikuwa kama Waluteri. Hebu punga mkono wako pamoja nami, mbele ya madhabahu. Kwa hiyo wakafikiri ni lazima aende mbele za Yesu. Na Biblia inasema uweza wa Mungu ulikuwa pale apate kuponya huyo Yesu. Walipokuwa pale wakawa na mawazo, ukiangalia ni ya uenda wazimu, lakini wakatoboa dari bila kuangalia ujenzi ulioko, kupata kibali cha kubomoa cha jiji la Jerusalem, kupata injinia wa jiji, kupata injinia atakayeweza kupima. Hapa tuna injinia maarufu wa usharika huu anaitwa Injinia Wiso. Bila kumtafuta Injinia Wiso hawakuuliza Injinia Wiso wamuulize hili jengo ukiangalia strength yake, nguvu yake, nondo zake, ramani yake, ili hakuna kuuliza hizo habari. Unlimited thinking. Wakasema hapa kwenye zege patatokea Tundu, mlango wa kushusha kitanda. Ay. Mwenye jengo yupo, watu wa protokali wapo, wanaoangalia mahali Yesu yupo. Alafu Mafarisayo, waandishi wa sheria, watu kutoka Yerusalemu, Uyahudi na vijiji vyote vya Galilaya walikuwa pale. Executive people, ni kama government iko hapo, usalama wa taifa wako hapo. Wajamaa wakasema poa poa mwanangu mwana. Wakaenda wakatafuta tindo, wakatafuta na nyundo na tindo, wakaanza kutafuta na sururu na machepe ya kubeba mchanga taratibu. Yesu anahubiri, haleluya, kwenda kama mchungaji Kimara anahubiri, na huko dari linatobolewa. Yesu anapiga gospel, dari linatobolewa. Kidogo waliokuwa pale wakaona, mbona panatokea tundu pale, panatokea mwanga, kuna kitu gani? Wanatoboa ta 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 taratibu, ta ta ta, wanatoboa mpaka wakapata eneo, na wakahakikisha mawe ya pale juu kwenye dari hayawaumizi waliokuwa ndani. Wanamomonyoa kidogo kidogo kama panya, lakini bila kuuliza ruhusa. Biblia inasema wakapata mahali ambapo kitanda kinashuka, wakachukua kamba wakamshusha yule rafiki yao. Sio wao wanaumwa, ni rafiki yao anaumwa. Wakamshusha mbele za Yesu. Yesu hakuona imani ya aliyepooza, aliona imani ya wale waliombeba aliyepooza. My God, my Lord. Kama unanielewa ungepiga makofi yanayoeleweka na aya. Hallelujah. Biblia inasema walipomshusha chini pale mbele za Yesu, Yesu akatangaza ya kwamba tangu sasa umesamehewa dhambi zako, e rafiki, jitwike kitanda chako uondoke. Biblia inasema akajitwika kitanda chake akaondoka. Mabibi na mabwana, kulikuwa na mambo machache hapa. Nataka nitaje mipaka ya wazi iliyokuwa imemzuia huyu jamaa aliyekuwa amepoza. Kwanza, alikuwa amepoza, hawezi kugeuka. Huo ni mpaka nambari 1. Hawezi kumfikia Yesu, ulikuwa ni mpaka mara wa kwanza. Amepata msaada wa kubebwa ila hakuna mlango. Huo ni mpaka wa pili. Msaada wa kubebwa, amebebwa, lakini mlango haupo. Na wale waliombeba walipofika kwenye nyumba wana limitations mbalimbali. Usalama wa jengo, usalama wa watu walioko ndani. Huwezi kuruhusiwa kuvunja gorofa, uvunje zege la juu na watu wakiwa ndani. Kiusalama, injinia Wiso hataki kusikia hiyo habari. Hello? Huwezi kuvunja jengo wewe uende ukatoboe pale kwenye dari ya zege na watu wako ndani, haiwezekani. Lakini wale hawakuangalia hiyo mpaka ambao upo, kwa sababu mwanadamu ameumbika kupambana na mipaka. Once unapoanza kutembea, unajua zamani ulikuwa unatembea unajua kabisa haujaokoka, ukaamua kuokoka, si ndivyo? Ukiamua kuokoka kuanzia mafundisho ya leo, anza kutembea katika mawazo yasiyokuwa na mipaka. Wako watu washindi hapa ambao wananielewa kile ambacho nazungumza hapa. Na mpaka watatu kwa huyu mtu aliyekuwa amepoza, alipofika mbele za Yesu mwenye uwezo wa kumsamehe na kumponya, obstacle number 3, kikwazo na mpaka watatu ni Wayahudi, walimu wa sheria, Mafarisayo ambao hawataki Yesu atangaze msamaha wa dhambi. Kwa hiyo jamii iliyomzunguka ilikuwa imebeba mpaka wenye mamlaka ya muhuri, kwa sababu wakuu wa wilaya kutoka Uyahudi, kutoka Galilaya, kutoka Jerusalem, kutoka kila kijiji, wenye mamlaka walikuwa pale. Na Biblia ninayosoma inaniambia wakati wakiwa pale ndipo ambapo Yesu anasema umesamehewa dhambi. Wale wenye mpaka wa kusamehe dhambi. Wakauliza, ni nani awezaye kusamehe dhambi? Ama unakufuru wewe, kwa sababu wawezaje kumwambia huyu mtu unamsamehe dhambi na Mungu peke yake ndiye aliye na uwezo wa kusamehe dhambi? Kwa hiyo alikuwa na mpaka wa jamii iliyomzunguka, na huyu mtu alikuwa na mipaka mara tatu. Nimesema ya kwanza alikuwa amepooza, ni mpaka. Wa pili, waliombeba walipofika hakuweza kumfikia Yesu, hakuna mlango, ni mpaka. Na watatu ulikuwa ni mpaka wa kusamehewa dhambi. Wapo watu ambao hawataki status yake ibadilike kwa namna yoyote, kwa sababu wanazuia msamaha wa dhambi. Na Yesu akajua hapa kuna full of limitation, pana mipaka ya hawa wasiotaka huyu mtu asamehewe dhambi. Akatangaza mubashara, umesamehewa dhambi. Nikwambie, unaweza ukaishi kwenye jamii ya watu waliokuwekea mpaka na hawataki utoke mahali ulipo kwa sababu ya mpaka waliofikiri bado utakuwa mtu wa kuombaomba, bado utakuwa mtu wa kuonekana hovyo, bado utaonekana utabaki kuwa mtu wa kuwa mzigo, bado wanakuona kama maisha yako utabakia hivyo hivyo. Na kutangazia hivi leo, Yesu ninayehubiri habari zake hivi leo, huo mpaka waliowekea wanadamu atauondoa mbele yao wakiwa wanauona. Haya ya. Hata kama kinawauma kiwaume, lakini yupo Yesu anayeondoa mipaka. Hata kama wamekuchorea msari, wapo watu ambao walisema ninaapa. Nilishakwambia siku moja kuna dada mmoja alipata mchumba, akaja kanisani na akatangaza ndoa. Baada ya hapo shangazi yake akasikia lile tangazo, akamwendea akamwambia, ninaapa, ni wa huko huko, haki ya Mungu ninakuapia manka, ukiolewa nitatembea uchi kuanzia hapa mpaka nifike kule Moshi, mpaka nifike Mkuu Machame. Wapo watu ambao wamekuwekea mpaka. Yule dada akaja ananiambia, ameniapia kabisa, shangazi yangu akaniambia atatembea uchi baba mchungaji. Nikamwambia atembee uchi kuanzia sasa, atangulie. Yaani yeye tumkute yuko Kibaha anaendelea mbele, haendelee mpaka afike Chalinze. Akati akiwa Chalinze atasikia hapa na ijulikane hivi leo so and so. Haya ya. Atasikia mchungaji anatangaza. Nikamwambia nitafunga hiyo ndoa peke yangu, watake wasitake. Walikuwepo Wayahudi, walikuwepo Mafarisayo, walikuwepo wanasheria, hawakuweza kuzuia mpaka wa yule ambaye haya alitarajiwa kuponya. Kama yule aliponywa mpaka ukaondolewa, na huo mpaka utatoka. Wako wapi watu washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Wangepiga makofi Yesu asikie. Haleluya! Biblia inasema yule mwenye kupooza akaambiwa na Yesu, umesamehewa dhambi. Hey! Wale wakapiga kufuru kubwa, astakafiru. Kama umeleta nguruwe kibla, kufuru kubwa, astakafiru. Walipotamka Yesu anamwambia inuka, jitwishe godoro lako uende. Yani akiwa pale pale, order from above. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, wawe kuna mashangazi, wawe kuna marafiki, wawe kuna watu ambao wamekuwekea mpaka, nasema pokea, pokea neema ya Bwana na usonge mbele. Wako wapi watu wanaosikia jioni ya leo? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie unthinking limited. Oh, yeah, unlimited thinking. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie unthinking limit, unthinking limited. My. Unlimited thinking, unlimited thinking, unlimited thinking. Nisaidie kuatikisa, waambie mpaka wako ni mbingu, mpaka wako ni mbingu. Unlimited thinking, the sky is your limit, the sky is your limit, the sky is your limit. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa? Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Unlimited thinking, piga Yesu asikie, piga tena. Hallelujah. Kama wapo watu ambao walikuzuia, acha wakuone nguvu ya Mungu ikiwa juu yako.
Nakwambia katika society waliokuwepo pale walikuwa wana mawazo ya kuzuia asisamehewe dhambi. Na mimi nataka nikuambie, yule shangazi aliyekuwa amezuia alisikia kwa masikio yake tangazo la mara ya kwanza, tangazo la mara ya pili, tangazo la mara ya tatu, na mwisho akasikia ndoa inafungwa. Tukaifunga wenyewe. Na siku hiyo nikamwambia yule dada, usije ukatembea hapa kama gwaride la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanajeshi wa JWTZ. Unaenda mbele kimapozi, unarudi nyuma kimapozi, mpaka ieleweka. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi ya shangwe. Naambia usije haraka. Hii siku ambayo Bwana ameng'oa mipaka ya wale waliokuwekea mipaka, acha ipigwe tarumbeta. Pam pam palalala, pam pam pam, pam pam palalala, pam pam. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa, wanaotembea kwa miguu mpaka Tukuyu na waende, wanaotembea kwa miguu mpaka Iringa na waende, waliojiapisha kwenda kwa miguu mpaka Kisiki Machame. Lakini wewe utakutana na baraka zako, lakini wewe utakutana na Jehova. Wako wapi washindi hapa? Nasema jitwike godoro lako uende, jitwike kitanda chako uende. Waliokuzuia wanafikiri utakaa hapo hapo, yupo anayewaondoa watu, jina lake ni Yesu. Jina lake ni Yesu. Ninawatangazia ninyi nyote, kama kuna watu walisema familia hii haitakaa iende mbele, leo unasonga kwa jina la Yesu. Nasema tena unasonga. Kama kuna watu waliapiza kijijini, nasema tena songa. Wako wapi watu hapa ambao wanasema fikra isiyokuwa na mipaka? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie mawazo yasiyo na mipaka. Unlimited thinking, unlimited thinking, unlimited thinking, unlimited thinking. Haya. Kwa kadiri unavyotoa unabii, mipaka ya kijijini kwenu yanavunjika. Hata kama mliwekewa mipaka na damu ya mbuzi, na damu ya mjusi, na damu ya viroboto, na damu ya kunguni, mimi naitwaa damu ya Yesu, naondoa hiyo mipaka ya kuzimu, mipaka ya uharibifu. Wako wapi washindi hapa? Piga makofi Yesu asikie. Haleluya! Haijalishi damu za mbuzi, haijalishi damu za kuku weusi, haijalishi damu za majogoo zilizopelekwa kwa waganga, haijalishi mafuta na maji ya maiti iliyozuilia biashara. Leo ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kila mpaka uliowekewa maishani, mpaka wa kiganga na wa kichawi, nang'oa, nang'oa, nang'oa. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena, pokea neema ya Bwana. Nasema tena, pokea. Piga makofi Yesu asikie. Wako wapi washindi hapa wanaosema ninasikia mipaka inaondoka, nasikia mipaka inaenda? Mabibi na mabwana, acha nikutangazie leo hivi, na ninasikia upako kutoka ndani ya moyo wangu ya kwamba hata kama ulirogwa na mchawi akafa hajakufungua, ninaposimama kwenye madhabahu hii, hata kama ulikufa na hajakufungua huyo mchawi akafia na amekuroga na mchawi wako amekufa, hayupo tena. Yesu Kristo aliyeshuka mpaka pande za chini za nchi alimnyang'anya shetani mamlaka ya funguo, yeye amepaa kupita vilima vyote. Ninawatangazia uhuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nawatangazia uhuru kwa damu ya Yesu. Kila mpaka wa kiganga, mpaka wa kichawi, mpaka wa kafara, kafara yoyote. I remember, nakumbuka siku moja nilimwombea mama mmoja, alikuwa anafanya kazi Umoja wa Mataifa. Akaja akashuka mpaka akapanga nyumba Manzese, sijui hii ni Manzese au kule Buguruni, Sharifu Shamba, room moja.
Na ikamshinda kulipia kodi. Alikuwa na magari, alikuwa na mavitu mengi na majumba, mpaka alikuwa amepangisha nyumba zake, alikuwa amejenga Njiro, Arusha, alikuwa amepangisha wazungu, vikaisha vyote. Kwa nini? Alikwenda kumtembelea shangazi yake siku moja. Shangazi alikuwa mzee kabisa. Akawa anasema sitaki kufa kabla hajaja. Mwiteni fulani, mwiteni fulani. Alikuwa Umoja wa Mataifa New York. Akaja wakati wa Christmas. Akaenda auntie, auntie, auntie. Akamwambia, okay, umekuja, naomba unawe mikono. Ule. Akamuita mjukuu wake anayemhudumia, kibibi kina kizee. Akachukua yale akanawa mikono, akamwambia nawa kwenye hili bakuli mwanangu, nikupe baraka. Akanywa, kumbe bibi ana mambo yake. Alipokunywa yale maji, aliponawa mikono akamaliza. Sijui wakati ananawa mikono bibi anahesabia, anasemea maneno, I don't know. Lakini yule binti anasema, yule mama ananiambia alipomaliza anti yangu kunywa kuninawisha mikono, akanambia hayo maji ulionawia nayo mikono leta nikubariki nayo. Akayanywa. Alafu dakika 5 ni nyingi akafa. Na akamfia mbele yake. Tangu siku hiyo, kumbe aliponawa mikono akampa yale maji, alipoyanywa amekunywa ule uteka, amekunywa kisimati chake, amepangusa kila position aliyokuwa nayo, na yakabaki kwenye tumbo lake, na akafa nayo na akasikwa nayo. Nothing done. Yule mama alihangaika, akaniambia nilikwenda kuogeshwa uchi mto Malagarasi na wachawi katika kujiondolea hilo tambiko, kila kitu kilikufa. Na leo niko hapo na nimekuja kwenye ibada ya asubuhi, Morning Glory Kariakoo. Nikamwambia okay, usiogope, yupo Yesu ambayo mpaka uliowekewa atauondoa. Maana hata Wayahudi kama kuzimu haikuweza kumzuia Yesu. Hayayayayayaya. Kama alimwambia Lazaro, alimwambia Martha, liondoe jiwe, na mimi nikamwambia mama, utatoka. Yesu yule aliyemuita Lazaro akatoka kwa wafu akiwa na vitambaa vya sanda, utatoka kwenye hilo kaburi, kwenye hilo tumbo, vitu ambavyo viliondolewa vitakurudia kwa jina la Yesu. Nikamwambia piga magoti, akapiga magoti, nikamuombea sala ya toba na deliverance. Baada ya hapo nikamwambia enenda, maana umefunguliwa. Amesoma mpaka mwisho wa kitabu kwamba no education, no school for you. Lakini hata akiuza, alikuwa anafanya biashara that time, hata akiuza vitumbua havitoki. Alikaniambia nina ugali wangu wa kiporo nakula kwa step. Leo ni siku ya 4. Ugali anakata kipande kipande. Leo ni siku ya 4. Vitu vyote viliporomoka. Limitations za kichawi. Akatoka akarudi, akafika nje akarudi, akaniambia sasa naendaje? Nikamwambia nenda kwa amani. Mchana wa saa 7 akapigiwa simu ya kwamba kuna msiba umetokea, kama yeye yuko hapa aweze kufungasha madera aende nayo, si madera si majanga haya kuvaa kwenye msiba. Akaenda akayafungasha. Akaja pale akaniambia, mchungaji, nimepata leo ndio nimepigiwa simu, nina miaka ya biashara ya madera ya kupeleka kwenye msiba. Nikamwambia huko huko kwenye msiba ulikofungiwa ndio huko huko kwenye msiba utafunguliwa. Akaniambia sina hela sasa. Nikamwambia, nikapiga simu kwa mama mmoja rafiki yangu anauza majanga na madera sio. Nikamwambia naomba umpe huyu kwa mkopo, mimi ndio mdhamini wake. Akampa kwa mkopo, yalikuwa kama 50. Alipopeleka kule akakuta kuna wenzake wa Umoja wa Mataifa, ule msiba umebeba watu wa Umoja wa Mataifa, wako Darfur, wengine wako sijui New York, wamekuja pale na yeye ndiye anawauzia madera. Wanaanza kumuuliza uko wapi? Tumekutafuta kama nini? Navyo kuongelea hapa. Amerudi kwenye line ye. Ha! Wako wapi washindi wanaonielewa hivi leo? Piga makofi ya shangwe. Hallelujah! Nakwambia amerudi baada ya miaka miwili, akaenda Marekani, miaka miwili baadaye akaja akaniletea fungu la 10 la dola. Nazihesabu, nauliza hizi ni dola za hakika au sio? Kwa nini? Bwana ametenda, Bwana ametenda. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaambia tena, pokea Nasema tena pokea, halafu piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie unlimited thinking, unlimited thinking, mawazo yasiyo na mipaka. Kama kuna mpaka utang'olewa. Leo ninapozungumza na wewe, amerudi mara 7 kama sio mara 100 ya utajiri aliyokuwa nao. Ndani ya miaka 7 amesahau mateso ya kila namna. Watoto wake wamesoma nje, Mungu amemuinua. Mwanaume aliyekuwa amemkimbia anamtafuta kwa udi na uvumba, wala hawezi kumkaribia, lazima atafute kwa appointment, apite kwa sekretari wake. Kama kuna watu wanaonielewa hapa wangepiga makofi ya shangwe. Na mimi ninasema chochote ulichokuwa umenyang'anywa na kuwekewa mpaka, pokea tena. Tena nasema pokea, halafu piga makofi, Yesu asikie. Haleluya! Oh, mpaka wa muda. Simama kwa miguu yako. Muda. Tutaendelea kesho. Tutaendelea kesho. Lakini nataka niombe na watu wachache hapa ambao wanasema, mchungaji, acha hata kama ni dari itobolewe, nataka kufika hapo mbele. Vyovyote vile, acha nifike hapo mbele. Kuna kitu cha Mungu katika maisha yangu. Nimekwama, nimehisi mkwamo, nimepita kwenye kipindi cha ukame na ukaufu, nimetembea kwenye mipaka, na kila mara mipaka inakuwa inanirudisha nyuma. Kila mara umekuwa unarudi nyuma kwa sababu ya mipaka. Unaanza vitu mipaka, unafanya hiki mipaka. Let me pray for you. Acha tuombe kwa ajili yako. Jehova ataondoa mipaka, iwe ni ya kichawi, iwe ni ya kifikra, iwe ni mipaka ya namna yoyote ile. Acha jambo jipya litokee kwenye maisha yako. Njoo hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Alafu inua mkono wako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu unayeishi. Wewe ni Mungu unayemiliki. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa majeshi. Wewe ni Mungu unayetawala. Ninasimama mbele za uso wako. Ninaungama na kutubu pale nilipokutenda dhambi, nikawaza kwa udhaifu, mawazo yangu yakawa madhaifu, nikawa ninarudia njiani katika mambo yote ninayoyaanzisha. Leo ninasimama mbele zako, ninaomba rehema kabisa, nijaze na nguvu yako, badilisha maisha yangu, badilisha mindset yangu. Tangu leo niwe na unlimited thinking ndani yangu. Tangu sasa ninaondoa mipaka yote, niwe na fikra zisizo na mipaka, na kwa damu ya Yesu kila fikra ambazo zimekuwa na mipaka ndani yangu ninaondoa hiyo mipaka. Kila mpaka uliowekwa wa kichawi au wa kiganga au wa makosa ya kibinadamu au ya wale wanaonizunguka kwa hila ya wanadamu, mpaka wowote ninaung'oa hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mpaka uliowekwa kwa kafara au kwa vikao au maamuzi ya watu ya kuniwekea mpaka popote pale, ninasimama kwenye madhabahu hii kwa maombi ya machozi na kwa sadaka, ninaondoa huo mpaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Vunja vunja yale maroho ya mipaka, kila limitations ambazo zimekuwepo, ama kwenye fikra, ama kwenye moyo, au watu wanadamu ambao wana mamlaka juu yako, au wachawi, au wenye wivu, au wenye hasira ambao wamekuapiza kwa kujiapiza, kwa kuweka mipaka. Hebu ng'oa hiyo mipaka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunainua mikono yetu ya kichungaji Bwana juu ya watoto wako jioni ya leo. Tunang'oa kila aina ya mipaka ambayo Imekuwepo katikati ya watoto wako, mipaka ya dhambi, mipaka ya uasi, mipaka ya laana, mipaka ya magonjwa, chochote ambacho adui alikuwa amekiweka hapo, ninatangaza upako mpya, natangaza nyakati mpya za maisha ya watu hapa. Unlimited thinking, unlimited thinking, unlimited thinking. Baba, ninatangaza juu ya biashara, juu ya miradi, juu ya mipango, juu ya kazi za wana wa Mungu. Natangaza hivi leo, mawazo yako hayatarudi nyuma. Ninatangaza waziwazi, unlimited thinking, unlimited thinking, unlimited thinking, unlimited thinking. Acha ionekane hivi leo ndani ya mawazo ya watoto wako, e Bwana. Naweka courage ndani yao, naachilia roho ya kuweza, roho ya kushinda, roho ya kuendelea mbele, roho ya kusonga mbele. Pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Jehova, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Jehova. Kila kafara, kila mauti, kila uganga, kila laana iliyoshikilia maisha yako tunaiharibu hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha mbingu zikawe mpaka wako. Acha mbingu zikawe mpaka wako hivi leo. Hakuna mkono wa mwanadamu utakao kuwekea mpaka. Hakuna ujuzi wa mwanadamu utakao kuwekea mipaka. Pokea neema ya Jehova. Pokea neema ya Jehova. Pokea neema ya Jehova kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watoto wako jioni leo. Mvua ya neema na ya baraka ikanyeshe katika maisha yao. Mambo ambayo wamekusudia kufanya, ndoto na maono waliokuwa nayo, e Bwana, yakatimie katika maisha yao. Kubali dhabihu na sadaka ambayo tunaitoa hivi leo, sadaka ya kuondoa kila mpaka kwenye maisha yetu, kila kafara ambayo ilikuwa imewekwa ya kuzuia kwenye maisha yetu, na itokee hivi leo jambo jipya katika maisha ya watoto wako. Wabariki jioni ya leo wanaporejea nyumbani, utukufu wako uende pamoja nao. Bariki maisha yao, bariki njia zao, bariki mapito yao tangu sasa na hata milele. Bwana, ubariki nyumba za watoto wako, uzikubali dhabihu na sadaka zetu, uyabariki maisha yetu na hatima zetu sasa na milele. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi na kuiondoa mipaka yote katika maisha yako. Tangu leo uanze kutembea katika upako mpya wa unlimited thinking, fikra isiyo na mipaka. Bwana akafanye njia katika maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Shika jirani yako mkono, mpongeze, mwambie nimeanza safari ya unlimited thinking. Utanitafuta. Mwambie kabisa, utanitafuta mama kwa appointment, unlimited thinking. Utanitafuta mwenzio, nimeanza safari jioni ya leo, nimeanza safari mpya, nimeanza safari kwenye maisha yangu. Unlimited thinking, unlimited thinking. Acha leo niwe mtu mpya, acha leo niwe na nyakati mpya, acha leo unlimited thinking mama, unlimited thinking mama Mari, unlimited thinking. Ayayayaya, unlimited thinking. Acha nione jambo jipya kwenye maisha yangu. Hallelujah. Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Naomba uchukue sadaka na dhabihu yako nzuri. Chukua sadaka yako ya kipekee. Unapotoa sadaka ya gharama, sadaka unayosema ndani ya moyo wako, ninaiondoa mipaka, sadaka ya kinabii katika maisha yako. Mungu akubariki, ukauone uweza wa Mungu na utukufu wa Mungu ukapate kukufunika. Enenda ukazione baraka za Bwana, na wakati huu unaomtolea Bwana, usisahau ibada ya Ijumaa, usisahau kufika kesho. Somo hili ni refu, wala siwezi kulimaliza. Kriteria, mambo ambayo yanahitajika katika kutembea bila mipaka kwenye maisha yako. Mungu awabariki.
Muwe na jioni ya ajabu. Hallelujah.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme,
Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life.